Hapo mbele ya safari na watamwona wana Simba kadri siku zinavyokwenda. Kwa Tanzania hii mimi sijai kuona mchezaji ambaye tuliompata Simba Sports kama Asumani Sako Pape. Ni mchezaji mmoja mkubwa sana. Viongozi wetu walitumia nguvu za ziada kwa sababu yule alikuwa anaenda zake Anfield Liverpool kakaangu.
Simba sio kuku, Simba nyatiwi.
Pasi milioni kakaangu.
Simba hii acha kaka.
Hatari, leo tumepiga pasi milioni 7 kakaangu.
Kama sumu panya, pakti 300 kitia kwenye mboga familia nzima imededi.
Hatari, hatari. Si unajua tena kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Zomwa zomwa.
Uzomola sunga kakaangu.
E bwana, unawaambia nini au mnaenda kukutana nao sasa Mapinduzi? Maana yake shughuli hapa nadhani kama mmeistopisha kiasi fulani hivi.
Tutakwenda, unajua wachezaji wetu mwalimu ni mgeni, kwa hiyo wachezaji wengi anataka waangalie uwezo wao na uchezaji wao uko vipi. Kule tutakwenda full masinondo, hatutoacha mchezaji wa aina yoyote, tutakwenda kamili gado, tutajiandaa, tutakuwa tuko fulu, tuko fulu, tuko fulu. Nachoambia tu wana Simba wenzangu, tuendelee tu kumjua Mungu wetu, kumuomba sana Mungu wetu muumba mbingu na nchi, atuwezeshe tukutane Zanzibar, tunyanyue tena kwa hapa. Hatutokuwa na masiara hata kidogo, hata kama watu walikuwa wanalibeza lile siku kombe la pweza, lakini sisi lazima tukalichukue kaka, hatuna wasiwasi nao.
Wengine wakaenda mbali wakasema kombe la ngisi.
Yote kwa yote tusilikashifu kivile kwa sababu tuko kwenye siasa sana, na sisi Tanzania wote ni wamoja, Zanzibar nayo ni wamoja, Simba Sports Zanzibar wapo. Kwa tutakwenda kupambania kweli kweli na kuitia heshima ya Zanzibar, kumpa nguvu rais wetu wa Zanzibar Mwinyi. Wana Simba sio na wasiwasi yoyote. Kwale ya mwezi njiwa sio na wasiwasi yoyote kakangu, tuko vizuri mno.
Bwana kweli kwa ya mwezi njiwa. Sasa watu walikuwa wakiwatania sana kwamba Simba safari bwana bye bye, tia maji tia maji. Tunaona safari hii mambo yanazidi kubadilika, kila mechi mtu anakula mpira mwingi anakula na magoli, anakula mpira mwingi anakula na magoli. Unawaambia nini walikuwa wakibeza hapo awali?
Sisi kila mwaka wao walikuwa wanatubeza, kila mwaka wanatubeza. Matokeo yake sisi tunaendelea kama slogan yetu ya kupanda ndege, wanaendelea kupanda mitembele, miaka inazidi kwenda. Kwa hiyo waendelee tu kuchonga, watachonga sana, lakini sisi ndo mabingwa wa Tanzania kwa makombe yote muhimu wanaojulikana pamoja na kafu, na sisi ndo wawakilishi pekee tutakayekuwa tunapanda aeroplane. Wao watakuwa wanaendelea kupanda mibasibasi ile pale. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wowote. Si unajua mibasibasi mikanda kama ile ya kufungia fungia suruali. Sisi tunavaa ile, tunafunga mkanda wenyewe wa aeroplane. Hatuna wasiwasi yoyote kakaangu.
Mixer suspender.
Kama kawaida kakaangu, kama kawaida huku fyu fyu kujipuliza tu.
Mabibi na mabwana, jiandaeni, tunaruka.
Kama kawaida kaka mimi siku zote naambia tu Simba hatari, walikuwa wanachukua masala masala.
Tunachimba dawa wengine.
Nafikiri sasa hivi kila mwana Simba anajua Simba tunahitaji kitu gani. Wana Simba tuendelee kushikamana, hii ndio timu yetu. Leo Azamu tumewachezea mpira tuliotaka sisi, tuwachezee mpira wa aina gani na tuwafunge magoli ya aina gani. Na ndio maana kuna captain wetu yule nani yule alimwambia yule Lalibwalia hiyo penalti kama vipi mpe kipa adake, tusifunge magoli ya penalti, tufunge magoli ya kihalali.
Ha? Kweli?
Kama kawaida.
Ah, bwana.
Sina kwambia ndio maana kampa Bwalya anamjua mimi apigage penalti style ile, kaambia bwana hiyo daka hiyo. Kajiona bonge la kipa. Kaja akakutana na nani yule si Chris Mushimba Mugalu nafikiri ile alikuwa yeye na Kanuti, gearbox machine kapiga kichwa hapo chali.
Pape Sakho kaja kutamatisha.
Kama kawaida Pape Sakho yule pale gearbox machine tumeona yule mtoto anateleza kaka, utafikiri sio kama kidudududu gani mpaka yani simuelewelewi yule mtoto telezaje teleze yake kule wapi kule Kigoma wanamuita nani yule unajipaka kwa mafuta yule.
Kama kwa mlenda.
Hapo anateleza ndo kama style yake teleza teleza yule kaka.
Bwana umechangia wewe.
Mimi kama kawaida nilisema mimi nitatoa milioni 1 nikapata wahisani wengi wengi. Tayari ngoma inaelekea naenda kumkabidhi mwenyewe Babla au Mo bilioni 1. Kwa hiyo mimi si unajua tu kama mwanangu Tomaso katika wanafunzi wa Yesu, mimi nakabidhi mwenyewe mzigo bilioni 1 nakabidhi.
Kwa macho.
Wana Simba wadau wengi nao wana ngota kulasini veterani. Wa tumekamilika kaka, tuko vizuri kaka, tuko vizuri mno kaka.
Shukrani wale.
Kichwa cha nyoka kibebi mzigo kakangu.
Hivi kwa Sakho unaisha na thamani gani? Anastahili thamani gani?
Nani Sako Pape yule propela mashine. Yule mtoto alikuwa anataka kwenda Liverpool. Sema Mo alitumia nguvu kubwa sana za ziada kumuelewesha yule mtoto, na yule mtoto alitaka kuiona Tanzania iko vipi. Kaja kwa ajili ya kuangalia mlima Kilimanjaro, kuangalia wanyama mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana tumembakisha. Kasikia tuna rais mwanamke Mama Samia Suluhu mpambanaji, kasikia tuna sio mwanamke mjasiri, mjasiri anajua kupambana na washinda wanaume wengi, tunaona mambo chari. Kwa hatuna wasiwasi na yote. Yule Sako sasa hivi ana thamani ya bilioni 20, bilioni 15 kaka.
Shukrani.
Pamoja pamoja.